Mambo ya governor wa Nairobi. Umejua sometimes naweza blame governor. Mimi si mtu wa UDA, lakini sisi wote ni wa Kenya. Lakini tuseme tu kweli, hii kitu ni 50-50. Raia kama mimi, kuna mahali tume cross line sana. Government pia wametulia kabisa. Government wange control hii kitu before. Unapata kama mtu amekaa, yani asubuhi ananawa uso, yani uso ananawa tu pale kwa sewage, alafu ajui hata kuna season ya mvua, alafu ye pia unapata kama nyumba yake amekaa kwa ghorofa ya mabati, si kwa ubaya. We are in democracy, unachagua mahali unakaa kulingana na mfuko yako, lakini unapata kama hii along the river amekaa hapo na amekaa kwa ghorofa ya ngapi? Ya nne huko juu, na unapata kama pillar ya hiyo ghorofa ni miti, ni miti. Kama pillar ya hiyo ghorofa ni miti, na huyu jamaa vitu ako naye hapo ndani, kusema tu kweli, hiyo sana sana ni kabila yangu. Tena tuseme tu kweli, mtu screen ameweka hapo ndani ni 45 inches and above, na ukipata hapo hakuna kupika na coil hapo, unasikia? Na unapata kama ufa iko hapo ni 72,000. Sasa kama hapo ni anaweza afford hizo vitu, na huyu jamaa bado anakaa kwa hizo nyumba, hawezi enda afford nyumba ingine. Alafu bado unasikia kama anasema serikali, serikali, serikali. Bwana, tuwezi toka all the way from Migori to Nairobi to risk maisha yetu. Tunajua tu sisi vizuri. Hii kifo imekuja mpaka ukabila. Unapata kama Ruto watu wanalia, yeye haongei. Ruto watu wanalia, yeye haongei. Gachagua yeye ako na moyo ngumu kama paka, alilia juzi. Kama Gachagua ndio kuna moyo ngumu kama paka, aliongea juzi akamwambia mama watoto, ende angalie watu wa Mathare wako aje. Lakini kuna vitu zingine tunaweza kuavoid. Tunamwambia governor alisema alinunua, sijui alinunua meli, sijui alinunua nini. Iko wapi saa hii? Watu wa Mathare wanataka meli. Aende basi yeye achukue hiyo meli apeleke Mathare, Mathare asaidie watu wa Mathare. Bwana, tunaona challenges mingi sana. Ya mwisho, wale wa vijana wanaongea juu ya Oparanya, hayo Oparanya alipata msichana. Hiyo ni mada yangu. Wewe koma, kazi yako unajua kijana. Mwanaume lazima ujitume. Mimi bado nasema ni one day one time upate msichana matiti yake imesimama ni kama saa 7 kutolea nguo, lazima utie bidii. Si ati ukishasikia Oparanya amepata moja, wewe sasa ndio unatamani. Unatamani hadi kazi yako ni mguka.
Mwambie yeye.
Kijana ananuka mguka, bado yeye pia anataka dem. Dem gani? Pesa yule dem alikuwa anaitwa nani?
Mjinga yeye.
Hadi mtu pia anataka Mary Biketi. Yaani analia, Oparanya amechukua rika yako, lakini rika yako ndio wewe hauna pesa. Unalia nini? Wewe kula mama pima. Hiyo ndio rika yako. Ndio kule mama pima huko. Hadi wewe pia unataka Mary Biketi. Wanasema enda kule mama pima huko wa machanga huko. Kama unaweza pata, for example, si kwa ubaya. Kijana umepanda naye gari. Unapata kama Ken, unaona hii hapa ameweka hivi, yani imejazana hivi. Dema kwa hapa ni dem karembo sana. Hawezi kumwambia tu hata mrembo mambo peke yake. Na yeye unaona tu anatoa tu kidogo. Anatoa kidogo. Hata mpaka msichana anasema huu ni nini?
Ibiro chidne gi bwana.
Alafu Oparanya akishapata Mary wanasema hadi tunataka.
Chidne Oparanya.
Unataka nini?
Chidne.
Utasahau hata mama kwa nyumba na unuchane mguka.
Ndio hiyo.
Hadi anasema ndio mama pima huko. Hiyo ndio rika yako.
Chidne gi bwana.
Lazima ujitume. Achana wazee wakishajituma wakule matunda yao.
Ndio hiyo sasa.
Achana Oparanya bado ni ande, jakule matunda yake. Hiyo mambo ya kulia tu kwa TikTok, unalia tu nini? Hadi unalia kila siku. Wewe kama ni hivyo, wewe kula mguka ndiye bibi yako.
Kama alikuwa demu yako.
Demu yako gani ulikuwa unakula mguka alikuacha?